Hakuna ushindi bila vita. Hakuna ushindi bila vita. Hakuna wito uendao bila upinzani. Elewa jambo hili, chochote ufanyacho ni wito. Au kuwepo kwako chini ya jua, kuna kazi unatakiwa ufanye ili kutimiza kusudi la Mungu aliyoweka ndani yako. Hakuna vita, hakuna neema au hakuna ushindi bila vita. Huwezi ukashinda bila kuwepo na vita. Vita inapokuwepo ndio inayoleta ushindi. Sasa usipopita hakuna ushindi, hakuna utakachohadisia. Kwa hiyo unapoona vita, hebu piga makofi, kwa sababu kuna kitabu unaandika. Mapito yako ni kitabu. Kwa hiyo wakati mwingine unapopita, usilalamike, usinungunike, hebu kaa miguuni kwa Mungu ukibaki kumsubiri. Hakuna vita, hakuna ushindi bila vita. Ukiona vita, elewa ushindi unakuja. Ukiona unapita pagumu, elewa neema pia ipo. Hakuna neema pasipokuwa na madhaifu. Udhaifu ukiwepo ndipo neema inaonekana. Hebu mwambie mwenzako, hakuna ushindi. Mwambie basi kwa sababu hakuna ushindi bila vita. Aya. Mwambie mwenzako hakuna ushindi kama una vita. Aya. Sasa utasemaje nimeshinda wakati hujapita kwenye vita? Utatoa historia gani? Utasema kitu gani? Mimi naelewa kuna ushindi unakuja juu ya mtu mmoja. Mimi naamini kuna ushindi unakuja juu ya mtu mmoja. Elewa, chochote ambacho unafanya chini ya dunia ni kusudi la Mungu wewe kuwepo. Na kama ni kusudi la Mungu, lazima utapigwa vita. Elewa jambo hili. Kwa Mungu akikuita utapigwa na shetani atapigana na wewe, kwa sababu yuko hapo, yuko na wewe, yuko hapa duniani. Yupo hapo katika ulimwengu wa roho. Hivyo utakutana na upinzani mkali. Mungu akisema anakwenda kukubariki, shetani hayuko mbali. Mungu akisema anakwenda kukupa watoto, shetani hayuko mbali. Mungu akisema nyota yako itang'aa na utafikia mataifa, shetani naye atajitokeza saa hiyo hiyo ili kupingana na hilo neno. Sikiliza, ndio maana kuna watu wanatamkiwa, wanaombewa, wakitoka wanakutana na vita. Vita kisikutishe, maana vita ikija, shikilia lile ambalo Mungu amesema. Kama Mungu amesema, wana uhakika utashinda. Hata kama mazingira yataongea nini, wewe shikilia alichosema Mungu. Sema basi amina kama unanielewa. Kama kuna siku Mungu alisema na wewe kwamba unakwenda kushinda na unaona vita, usiangalie vita. Na huwa dakika zile ambayo moto umewaka ndio ushindi umekaribia. Na Mungu anaangalia, je, utaangalia vita uniache? Mungu anataka kuona ukiendelea kumtazama. Sema basi amina. Sema basi amina. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa sana, na wako wengi wanipingao. Paulo katika kuhubiri kwake aliona mlango fulani katika ulimwengu wa roho. Na aliona pia waliokaa kwenye huo mlango. Paulo nafikiri alikuwa anahubiri Injili, lakini akaona mlango mkubwa sana, na kwenye huo mlango wako wanaompinga sana. Kuna milango mingi, kuna milango ya maisha, kuna milango ya kufanya biashara, kuna milango ya kazi, kuna milango ya kusomesha watoto, kuna milango mingi ambaye Mungu ameshaandaa kupitia hizo milango uende kwenye level ya baraka. Lakini kwenye hizo milango wamekaa wanafiki, wamekaa wachawi, wametunga roho zao ili wakuzuie. Nataka nitangaze kwenye ibada ya leo, kwenye milango yako utapita kishujaa, utapita kishujaa. Nataka nitangaze, aliyekuja kwenye ibada ya leo hatarudi kama alivyokuja, maana waliokaa kwenye milango yako lazima tutawabomoa, lazima utapita. Hebu sema lazima nitapita. Ayaya. Sema hakuna atakayenizuia kwenye milango yangu, nitapita. Aya. Ibada ya leo ni tamu sana. Laiti ungeonyeshwa katika ulimwengu wa roho. Hautapita kwenye huo mlango. Alikwamba maadui zako bado wanakaa kwenye milango yako. Kama walimzuia mtumishi wa Mungu Paulo, sembuse wewe. Paulo Aliona mlango, lakini aliona pia waliokaa kwenye mlango. Leo Mungu akuonyeshe mlango, lakini pia kuonyesha waliokaa. Lakini sio kuonyesha tu, Mungu akupe uwezo wa kuwabomoa ili uende ng'ambo ya pili. Sema basi amina kama unabarikiwa. Sema waliokaa kwenye mlango wangu leo wataniachia. Sema leo waachie milango yangu. Aya, aya. Nataka milango yako ikawe wazi. Nataka milango yako ikawe wazi. Milango ya watoto wako ikawe wazi. Milango ya afya yako ikawe wazi. Wanachokutegea hakitafanikiwa. Nataka nitamke hakitafanikiwa. Sema kila mlango waliokaa maadui leo, fanya basi, sema leo Mungu wangu nisiondoke hapa. Kwa sababu wanaona kabisa udada anakwenda kubeba mimba na kwenye tumbo lake kuna uzao wa kifalme. Wanaona kabisa udada ana nyota ya biashara. Wanaona kabisa huyu akikaa hapa watafanikisha mambo mengi. Haya, kaeni kwenye milango. Unashangaa ukienda hivi ni hasara, ukienda hivi faraka, ukienda hivi unakataliwa. Asema Bwana, nataka leo ukitoka kwenye ibada ya leo, ukitoka hivi unabarikiwa, ukienda hivi unabarikiwa, ukipiga simu baraka inakuja, ukipanda toyo baraka, ukipanda gari baraka, ukienda shambani baraka. Mtu mmoja apige kelele aseme milango yangu iwe wazi. Sema milango yangu iwe wazi na hakuna atakayezuia. Ayaya. Ayaya. Ile kazi haifanyi usiwe na matunda. Ukisoma kitabu kwa tafsiri hivi za Biblia, anasema wako wengi wanipingao nisile matunda ya kazi. Sasa kuna watu mmekuwa watumwa kwenye kazi zenu. Nataka nikuombee, kila kazi ukifanya ule matunda yake. Hata ukipata watoto ule matunda ya watoto wako. Hata ukiwa na mume ule matunda ya mume wako. Hata ukiwa na mke ule matunda ya mke wako. Nataka watu watatu ambao wanakwenda kuzaa matunda. Hautabaki kama ulivyo. Kwenye kazi yako kazae matunda, kwenye ndoa ukazae matunda. Kazi yako wateja watokee mashariki magharibi, wakimiminika, kila aliyesema utafanikiwa wakaaibike. Sema leo nakula matunda ya kazi yangu. Kwa hiyo hakuna ushindi bila vita. Musa alipoitwa na Mungu kukomboa Israeli, alikutana na upinzani kwa Farao, na Farao ni aina ya mashetani ambao hawaachi watu kutimiza kusudi la Mungu. Kuna watu jamani ni washetani full. Hawakuachi, watakufuatilia tu. Wengine uko nao kimwili, lakini wana roho fulani, wanakuja kiroho usiku. Wanasoma kila kitu unachofanya. Leo aishivyo Bwana, wataropoka mwaka huu. Na ninaomba katika maombi ya siku 7 ambayo tutakuwa nayo, uwe kwenye maombi ya uchungu. Mwambie Mungu, nataka siku 7 ukajibu kwa moto. Sema basi amen. Sema basi amen. Siku 7, siku 7 za vilio kwa maadui. Siku 7 za mapepo kupigwa na kuangamia. Siku 7 za wachawi kudondoka usiku na mchana. Siku 7 za kuua kila aina ya nyoka aliyekaa kwenye ardhi yako. Siku 7. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Farao anamwakilisha shetani. Shetani alivaa mwili kupigana na Mungu. Kisipite kitu cha kimungu kisipite. Na Farao aliua watoto wengi wa kiume. Aliua watoto wengi wa kiume. Hakuwa anaua watoto, anazuia kinachokuja katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema ilipokaribia Farao, wakati Musa anazaliwa, Farao akaanza kuua watoto wa Israeli. Akaua, akaua, akaua. Kitu gani kilikuwa kinatafutwa? Alikuwa haui watoto. Nyota ya Musa ilishaonekana. Bado Musa hajakuwa, bado Musa ni katoto kadogo. Madhabahu ya Misri, wachawi wa Misri, waganga wa Misri wakaiona nyota ya Musa. Bado Musa hajaenda shule, bado Musa hajawa msomi, bado Musa hajawa mfanyabiashara, lakini wachawi waliiona nyota kwenye tumbo lako. Wanaweza wakaiona nyota wakaanza kukushambulia kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia. Asema Bwana, Musa hatakufa, Musa ataishi, huyo mtoto hatakufa, nyota yake haitazimwa. Sema nyota ya familia yangu haitazimwa. Farao akaanza kuwa watoto wachanga, uwa kabisa. Anayetafutwa ni mtoto huyu moja, lakini hawakuweza. Kama nataka niseme, walete furugu, walete vita, nyota yako nitaifunika, nitaiatamia hiyo nyota.
Hautakufa. Sema sitakufa. Sema sitakufa. Hata kipindi cha Yesu, kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 13 hadi 17, utakuta wakati Yesu alipozaliwa, mamajusi nao wakaongozwa na nyota, wakafika mahali wakatangaza, tunaenda kutafuta nyota, mtoto aliyezaliwa, maana tumeiona nyota yake. Na Herode akawaambia, basi nendeni, alafu mkishamwona mtoto mletee ripoti. Maandiko yanasema waliongozwa na nyota, hawakuongozwa na mtu aina yeyote. Kuna watu kwenye ibada ya leo, nitakuombea leo, nyota yako itaongoza wateja, nyota yako itaongoza watu sahihi, nyota yako italeta vitu vya baraka, watakuja ulipo. Hata wanafiki wakisema mtamsaidia fulani, nyota itasema tunamtafuta Heleni, nyota itasema tunamtafuta Baro, nyota itasema tunamtafuta Sara, nyota itasema tunamtafuta Fredi, yuko wapi? Hata wanafiki wakisema msiende huko, nyota itasema tumeona nyota na hii nyota tunaifuata. Naongea na watu watatu, nyota yako itaonekana, nyota yako itatafutwa. Mamajusi wakasema tumeiona nyota, na Herode akasema mkishaona nyota mje kuniambia na mimi. Lakini haikuwa nyota, alitaka kujua udhibitisho, alafu akifika pale amuue mtoto Yesu. Maandiko yanasema wale mamajusi walipofika pale, walipoona mtoto, Bwana akawaonya kwenye ndoto wasipeleke ripoti kwa Herode. Nataka niseme na makudakuda wanaokuja kupeleleza maisha yako, waliotumwa watakapofika kwako, kuna moto utaondoka nao, watapigwa upofu, hawatapeleka ripoti zako, hawatapeleka ripoti ya mtoto wako, watachanganyikiwa, watashindwa kutoa data zako. Wakishindwa, Herode akikasirika, Bwana atainua Yusufu atakayehakikisha hautafia kwenye balaa, hautafia kwenye ajali, hautafia kwenye hasara, hautafia kwenye utasa, hautafia kwenye umasikini, hautafia kwenye kusemwa, hautafia kwenye kukataliwa. Watoto wako hawatafia kwenye zero, watafunikwa na Bwana, watakimbizwa hata Misri. Bwana atawashughulikia adui zako leo.